Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767118822 au 0763735360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Tumekuwa na Wakristo wanaotangatanga ambao hawatulii mahali pamoja. Tumekuwa na Wakristo ambao ni bendera fata upepo. Leo ataamkia huku, kesho ataamkia huku, kesho kutwa ataamkia huku. Kwa sababu gani? Hajui Galilaya yake ipo wapi, mahali ambapo anaweza akakutana na Masia. Wapi Galilaya yako ipo? Wapi Galilaya yako ipo? Ndio maana hata shida zikikufika, misukosuko ikitokea, hauna sehemu ya kukimbilia kwa sababu hujui Galilaya yako. Na kwa sababu hujui Galilaya yako, huna uhakika kwamba huko Galilaya Yesu yupo. Yesu yupo mahali hapa. This is your Galilaya. This is your Galilaya. Believe it or not, this is your Galilaya. Kama kuna watu wananielewa, wanaweza wakasema amen nzuri. Hii ndio Galilaya yako. Mwambie jirani yako, hapa ndio Galilaya kwako, mahali unapokwenda kukutana na Kristo. Amefufuka, haujabaki kaburini, umekuja Galilaya mwanangu. Mungu akakuonekanie. Nasema Mungu akakuonekanie katika jina la Yesu. Mungu akakuonekanie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Zaburi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Anajua wakati anaongea namna hiyo alikuwa ni kipindi anachohitaji msaada. Akasema, sitapata msaada kwa mjomba, sitapata msaada kwa binamu, sitapata msaada kwa mzee wa kanisa, sitapata msaada mahali popote, ila nitayainua macho yangu niutazame msalaba, nitazame milima, kule unakotoka msaada wangu, maana msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nasema msalaba wako u katika Jehova, yule waliyemweka juu ya msalaba, ndiko kuliko msaada wako. Haupo msaada wako kwa madaktari, maana madaktari wanaweza kushindwa, binadamu wanaweza kukusaidia, lakini misaada yao inaambatana na masimango. Watakusimanga, wataumiza moyo wako kwa sababu ya misaada waliokupatia. Lakini yeye aliyekuumba akikusaidia, hakuna anayeweza kusema hapana, hakuna anayeweza kuinua mdomo wake kukusimanga, maana yeye amekusaidia, amekuhurumia na kukusaidia, wala hahitaji msaada wako, wala hahitaji asante yako, anakusaidia kwa upendo wa dhati ndani yake. Mtu mmoja aseme amina. Ni wapi unainua macho yako? Ni wapi unakokimbilia? Kumbukumbu ya Torati inasema ikiwa kuna jambo limezuka katikati yako na hilo jambo linashindana kwenye malango ya maisha yako, kati ya dahawa na dahawa, kati ya mtu na mtu, kati ya mwili na mwili,